Usalama na huduma kwa wananchi, na kama vile tumefanya kwa kaunti zote 27 tumetembelea. Tunaanza kwanza na kuangalia mambo ya mobile registration na registration ya death and birth certificates. Tunafanya mambo ya ID, na in a unique way here tumeangalia mambo ya refugee ID na mambo pia ya ID ya passport. Kwa hivyo kwanza nataka kusema kwamba tuko na watu, I think it was 100,000 people. There are over 100,000 people kwa Nakuru wenye wamefika umri wa kuchukua ID lakini hawajawahi kuchukua ID. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba hii services imepelekwa kwa kila kona katika nchi yetu, na as we progress tunataka kuwaomba Wakenya wakuje wachukue ID zao, kwa sababu kitu ya maana ni kwamba huwezi register SHA, huwezi pata other government services mpaka hata housing kama huna ID. Na mnajua ya kwamba Mheshimiwa Rais alitoa kwanza ile masharti ilikuwa ya kukua extra vetting kwa counties kama iko border counties. Number two, mnajua kwamba alitoa fees. ID inapeanwa free. The whole 300 shillings ilikuwa inalipwa last year. This year I gazetted under the directive of the president tutoe mambo ya kulipa any fees. Sasa tuko kwa harakati ya kuhakikisha kwamba ile birth and death certificate inapelekwa karibu na wananchi. Nimeambiwa ya kwamba huko Kuresoi North, huko Subukia na huko Rongai hatuna civil registration offices. Tutashirikiana na county na constituencies hizo tuone where the office will be, lakini kwa chini ya mwezi 3 nimedirect kwamba maofisa watumwe waende hizo constituencies ndio wananchi wapate hizo services kwa rural areas ama the places where they are, sio lazima wakuje mpaka sehemu hii. Mnajua pia kwamba tuko na a big refugee population kwa Nakuru, and it's our plan in our ministry to make sure that kila refugee is documented and given an ID. Na mmeona hapa nimepeana IDs ya some of the refugees who are in Nakuru so that also they can get services, they are properly identified, and we are working with the necessary agencies to improve their banking ability. Ndio hiyo ID ikuwe recognized for banking, but also ikuwe recognized for mobile banking services, and the regulations are being prepared ipelekwe bunge for that reason. Kwa hivyo ningependa kusema tu kwamba nawashukuru watu wa Nakuru. Tunaenda kwa jukwaa ya usalama, tunaenda kusikiliza yale mahitaji ya wananchi wa hapa Nakuru, na tumeambiwa kuna shida kidogo hapa na pale, lazima tusuluhishe ndio tufanye Nakuru yetu ikuwe salama hata zaidi. Na nashukuru kwamba hapa mko Kenya, Wakenya wote. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunatumikia Wakenya wote na wote wanaishi kwa usalama, wanaendesha biashara zao na shughuli zao katika environment yenye iko salama. Tuko hapa na Mheshimiwa Gavana Susan Kihika, ako na mimi, tuko na Mheshimiwa Wanjoro Kadhambi, tuko na women rep wetu Liza Chelule, na tuko na Mheshimiwa wa Kuresoi South Mwalimu Tanui, na tuko na Mheshimiwa Mutai wa Kuresoi North, na tuko na mwenyeji Mheshimiwa Rama ako hapa na sisi, na tuko also na Mheshimiwa Chebor ambaye one of his constituencies is the one ambayo inahitaji kupelekwa Citizen Services iende pale, na tuko na Mheshimiwa Njoki wa Bahati. She's called Njoki wa Bahati. Nawashukuru sana. Hapa tunaweza ongea baadaye kama tutapata nafasi, lakini wacha tuende tuongee na wale wanawatumikia nyinyi chiefs na assistant chiefs kwa hapa mashinani. Asanteni sana.
Atakuja hapa moja kwa moja na naifika sasa ni kamishna wangu wa jimbo Daktari Leopold Bara. Asante sana. Wanakuja pamoja ni mbunge wetu wa Kuresoi. Barabara, naona mbunge wetu wa Kuresoi South amekwisha fika. Asante sana, karibu sana. RC wetu wa prison Bwana Saitoti amefika tayari, tunashukuru sana. Anaona Mama County amefika, Mheshimiwa Chelule, karibu sana mama, asante sana, thank you so much.
Turuhusu tu magari maridadi kabisa kama ilivyo ada yetu, na niliwaambia awali, naona mheshimiwa wangu wa Kuresoi North pia amefika. Mama Cohesion, Mheshimiwa Liza Chelule yuko pamoja nasi. Mheshimiwa Gavana amefika, tafadhali tumkaribishe kwa makofi. Tumkaribishe mama wetu, Mheshimiwa Gavana, karibu sana. Mheshimiwa Susan Kihika, asante sana. Barabara kabisa. Waziri wetu wa usalama wa ndani Mheshimiwa Murkomen amefika, tumkaribishe kwa makofi tafadhali. Barabara kabisa. Sadakta ataenda kwanza, atapokelewa hapa, kisha moja kwa moja apata nafasi kama nilivyofahamisha ya kupeana vyeti vya kuzaliwa. Nitatulia kwa sasa ili akaweza kusikia majina. Shabash. Shabash. Kama nilivyofahamisha, Mheshimiwa Waziri wa Usalama wa Ndani amekwisha shikwa ugeni.
So, welcome to Immigration and Citizen Service. We are starting with the civil registration. I welcome the county civil registrar to do some remarks.
Good afternoon, sir. Civil registration, we register birth and death. We issue birth and death certificates as well as do the registration upon recognition and legitimation. Sir, I'm the county civil registrar. We have seven stations, sir. Yes, sir. Yes, sir. Four of them, sir. Four of them, sir. Yes, sir. Yeah, so we are planning to open them as soon as possible. It's Rongai, Kuresoi North. Then we also have Nakuru is Kuresoi North and Rongai. Yes, sir.
What should be done so that once someone comes from Rongai, then we all the way to Njoro to get.
So offer same day service, we issue the certificate within 1 hour. Yes, sir. Yes, sir.
So how many have you registered today?
Today we have done over 50. By the time I left here, there were 50. Yes.
So we want to do a bit of handing over your birth certificates. Heavenly Mukami. Heavenly Mukami.
Registration Bureau.
Tutarudi hiyo. Tutasema hiyo. Tuende kwa ID kwanza. Hakuna free, unaweza kupoteza
Hapa ni National Registration Bureau. Chief, mnaweza kaa sasa.
Ketini.
Tuko na applicant hapa, atamrecognize.
You're good? Ulimaliza form 4 last year. Sasa leo umechukua ID. Ndio umefika tu 18.
Afande, kazi yetu kwanza ni kumtambulisha akuwa ametoka eneo letu, halafu tunaangalia documents ambazo ako nazo, anatupatia originals, tuna confirm, tunamrudishia, tunabaki na photocopies. Baadaye tuna sign kama na assistant. Kama hana document yote kama birth certificate ama living, we have the authority kumwandikia barua through the nyumba kumi. That's why we have the nyumba kumi structures ku confirm kutoka area yetu. Thank you, sir.
I think what is important kwa this exercise, thank you. You endelea na kazi yako. Maybe tusonge kidogo.
Sir, maybe because Nakuru is cosmopolitan, wacha county registrar kwambia tu kitu kimoja.
Welcome, sir, to Nakuru County Registration Department. Here, being a cosmopolitan county, we register all with ease.
No lengthy processes after the directive of His Excellency the President. Our processes has been seamless to the Kikuyus, the Kalenjin, Indians, Somalis, and all the other tribes that are residents of Nakuru. Well,
What about, what do you do with the refugees? You have many refugees here.
No.
You ensure that you don't register them.
We have a refugee department. They'll be speaking, and our department, what we call the fingerprint system, is interlinked. If somebody comes pretending to be a Kenyan, whereas that person is in the refugee database, the system will just flush out that person immediately.
Very good. Now, I want to show the leaders here. Governor here, tusonge kidogo, songe tu kidogo, watu wa picha. Now, what we are trying to do in the ministry is this live capture system. This machine here, you only need 3 people to operate this machine. The registrar is here. There's an officer who deals with fingerprints. This is extremely important. And then for areas that are inaccessible. And also, if we want to expedite registration, you just go to a day there is a market in a particular area, you sit there. So, and we hope to partner with county governments. Yeah. So I think that's all. There's no need to go through. So one machine is enough. It's a whole registration center.
Okay, we have waiting cards. We want to, they are here.
Okay, we have the waiting cards for Gilbert Indeke. How are you? When did you finish school? Last year. Well done, well done. Very good. For Felix Kirafu. How are you? Yeah. Umemaliza shule? Ulikuwa 18 this year? Very good. They sometimes wait after school. Linda Kipune. Linda Chepchumba. My namesake. Umemaliza shule? Where are you? Kajiado. Very good. Fantastic. Marion Wangari Mbiyu. Marion Mbiyu. Wangari. What about we go for Mulki Irungu, Nyambura Irungu. Nyambura Irungu here. And finally, Patience Mengo. Patience Wangoi Mengo. Governor will give you.
Go 18. Congratulations. I'm sure you're excited. Eh? Ah, karibu to you are getting your ID. Thank you.
And then there are people who already hold this. What, who's that? Who? Eh? People who already have IDs. Wilfrida Chepyegon Chepkonga. She applied a week ago. That's 1 week ago. The 1 or 2 weeks, the 29th. You can see. Well done. Yeah. Wewe ndio ulichelewa, sio sisi. Calvin Atemi. Calvin Atemi also applied like 2, 3 weeks ago. Very good. Yeah, well done. Congratulations. Watu wa 207, they have already reached 18. Unbelievable. Griffin Mobisa Mayanda. Ulikuwa umepotea sana. And Mary Wanjiru. Mary Wanjiru. Mary Kamau, Mary Joyce Wanjiru. There's another Wanjiru here.
Yeah, huyo ni Wanjiru. Congratulations for having the ID. Take care.
Sir, we go to the DRA at immigration today. We issue passport. Passport. Yes. Yes, in Nakuru we have got all these offices. So this one is the Director of Refugee Affairs. Now, madam, say one word.
Good afternoon, sir. Welcome. This is the Department of Refugee Services, where we are mandated to document, register, and protect the refugees. And we have documents. This is the proof of registration, which they are issued when they first arrive in the country. Yes, and then after that, we proceed to issue them with the ID, where they are given the waiting card. And then Lastly, they are issued with the refugee ID card.
Oh, nice.
Yes, sir.
Yeah, it's a different for refugees.
This is to ensure that all people that enter in Kenya are well documented. And this refugee card enables them to access all the services just like any other Kenyan.
Yeah. We are trying to make sure that this card can help them register for M-Pesa.
Yes, currently they do.
We are working with them. Okay. You are okay, you have them? No.
No, the refugees cannot vote.
They don't enjoy citizen services, but they have refugee status. Ibrahim Khamis. This is the first place we are doing this. Ibrahim, sasa uko sawa? Umekaa siku ngapi ndio upate ID? 3 months, eh? Unajua Kiswahili kidogo? Very good. Thank you. And then Heshima Leirut. Jelaki Ibrahim, how are you? Jelaki Ibrahim. I can never tell this is a Kenyan, this is a refugee. And I will be thinking that you are from a village around here. Unaongea Kiswahili? Kabisa, eh? Ah, wewe ni mwenyewe. Hata vile unasema ni wewe. Wewe ni wewe. And then Hamad Hamuda. There's no way you can Hamad Hamuda. Thank you. This ones you will continue. Thank you.
Then, sir, the last one, we have got Directorate of Immigration. Yeah, this is one of the active offices outside Nairobi, very active.
That's very good.
Yes, so I introduced the regional registrar.
Welcome, sir, to the Department of Immigration. And maybe I can just take you through very briefly how we process passport. It starts with the person applying online, and then he or she uploads the documents, the primary documents, which is Kenya identity card, a birth certificate, and an ID of either parent. Thereafter, they get an appointment to come for biometrics. Then when the biometrics have been taken, they can now go and wait for a message. And at the moment, they get
You can see if there is a seat. I don't think there is. Hakuna viti, endelea.
an alert from their phones, then they come and for at the moment, the passport is only, it takes 1 week. Yes, sir. Yeah. And we have around 4 of them.
You have three of them here. How long, how old is this office?
The office was inaugurated in 2011, November, by the late Kajwang.
Nakuru. Teresa Wambui, uende safari? Safiri salama. This is your passport. Nenda Seattle, eh? Unaenda kusoma ama kufanya kazi huko? Kufanya kazi huko. Judith Kibando. Hata wewe ni kazi. Yeah, very good. Kazi abroad inaendelea vizuri. Which country are you going? No, I like that. I like your faith. Kariuki Muridi Vincent. How are you, ma'am? Unakuja kumchukulia? And you have identified her. Okay. Very good. Na mwishowe Happy Chebet Bunuka. How are you? You traveling to stay? Yeah? To go and study.
Okay, watu wa Nakuru, tukae chini kidogo. Watu wa Nakuru oye!
You don't.
Watu wa Nakuru oye! Wacha mgeni wetu wa heshima.